Hello, habari ya wakati huu, na mimi naendelea vizuri kabisa. Mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. Asante kwa kuendelea kufuatilia channel yetu ya PJ Projects. Nipende nikushukuru sana sana, sina cha kukulipa, lakini Mungu mwenyewe anajua ni jinsi gani ambavyo nina furaha zaidi pale unapoendelea kunifuatilia. So kama wewe ni kijana unatafuta ajira, una elimu, umepata elimu, una degree, una masters, una nini, lakini ajira hamna, au ni kijana tu ambaye una elimu yako, uko mtaani tu, huna kazi yoyote. Nataka nikuelekeze ni jinsi gani ambavyo na mimi naweza nikatengeneza kipato huku nikiwa nimekaa nyumbani kwangu, naendelea na familia yangu, huku nikiendelea kufanya kazi zangu zingine za kuajiriwa, lakini naendelea kupata kipato kupitia mtandao. Nataka sasa nikuonyeshe, sitaki kuzungumza tu kama wanavyozungumza watu wengine, oh, you can make money online, unaweza kutengeneza pesa online, lakini hawakuonyeshi jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya. So mimi nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo ninatengeneza. Nitakuonyesha platform mojawapo, afu platform nyingine nitakuonyesha siku nyingine. Leo nitakuonyesha platform ambayo ninaitumia mimi kuweza kutengeneza kipato. So hiyo elimu ulionayo, ngoja nikwambie, kuna mtu anaitafuta bila wewe kujua. A lot of people. Ndio maana ukiingia kwenye YouTube, uki search pale kuna category nyingi sana zinakuja. Kwa those are real people ambao wana search knowledge ambayo inawezekana kabisa wewe unayo, lakini sasa hujui jinsi gani ya kuweza kuiuza. So mimi nataka nikuonyeshe jinsi gani ambavyo nauza knowledge yangu. Nitakuonyesha platform moja, nitakuonyesha na commission ambayo ninaipata pale ili uweze kuamini hiki ninachokizungumza. So twende kwenye screenshot yetu tuweze kuona ni kiasi gani au ni jinsi gani ambavyo ninauza knowledge nilionayo. Huku nikiwa sipo mimi tu, nikiamka asubuhi naangalia kiasi gani kimeingia, then maisha yanaendelea. So karibu sana nikuonyeshe sasa hivi kwenye screen recorder yetu. Sasa hii ni simu yetu. Nitafungua Google moja kwa moja, nitakwenda kwenye application inaitwa Get Value. Sasa hapo kwenye mtandao wa Get Value ndipo ambapo nitakuonyesha ni vitu gani ambavyo navifanya pale na ni kiasi gani ambacho mimi nakipata. Kwa hiyo sasa imefunguka. Sasa hii Get Value ni mtandao ambao unauza digital products. Kwa hiyo nitaingia kwenye akaunti yangu, naweza kukuonyesha ni jinsi gani ambavyo natengeneza kipato, okay? So tuepeshe kidogo, network sio nzuri sana. Okay, shaingia, nitaingia hapo, nitatumia nani yangu hapo, nitafungua. Okay, sasa hii ni akaunti yangu kama unavyoona hapa. Sasa check hapa. Kuna commission yangu, paid commission yangu 171,000. So just imagine wewe umekaa haufanyi shughuli yoyote ile, lakini mtandao unaendelea kukufanyia kazi. Kwa hiyo ni pesa ambayo nimeipata. Naweza kukuonyesha ni product gani ambazo ninaziuza. Kwa mfano ukija hapa ukaklik hapa, then ukaja kwenye withdraw form hapa, nataka mimi ni withdraw leo pesa. Kwa hiyo nabonyeza hapo kwenye withdraw form. Kwanza nikachagua kwa mfano hapa kuna pesa ambazo naweza nikazitoa kwa sasa hivi ni 29,700. Okay? 29,700. Kwa hiyo nikibonyeza hapo 29, ngoja nichukue tu shilingi 20,000 acha zingine. Okay? Kwa hiyo watakata shilingi 1,500, nitapata shilingi 18,000. Kwa hiyo tayari mimi na familia yangu tumekula siku hiyo. Okay? Sijui kama unanielewa vizuri. So sitaki kudraw hela kwa sababu sina shida nazo sasa hivi. Nataka nikakuonyeshe bidhaa zangu ambazo ninazo, okay? Ambazo ninaziuza hapa kwenye mtandao huu. Okay, ni rahisi sana, ni rahisi sana. Ili tuwe tayari kujifunza. So naweza nikakufundisha ni jinsi gani ambavyo unaweza na wewe ukauza bidhaa zako kupitia mtandao huu. Ni rahisi sana sana kama uko tayari kufundishika. Lakini kuna wengine huwa ni wabishi, yani wenyewe hawaelewagi unachowafundisha. Wenyewe ni wabishi tu. So ukiangalia hapa imeshafunguka. Ukiangalia hapa, hizi ni bidhaa ambazo ninaziuza. Kwa mfano unaona hapa juu tuna stadi za ujasiriamali, tuna jinsi ya kutengeneza chaki hapo, kuna jinsi ya kutengeneza hand sanitizer, kuna jinsi ya kutengeneza Facebook ads, kuna jinsi ya kutengeneza kuna Facebook masoko, kuna mafuta ya watoto, jinsi ya kutengeneza hand sanitizer, jinsi ya kutengeneza hand wash, jinsi ya kutengeneza batiki aina ya sambusa, jinsi ya kutengeneza mafuta ya mgando. Okay, so the list is endless, eh? Jinsi ya kutengeneza sabuni za unga hapo, jinsi ya kutengeneza batiki aina ambavyo, batiki aina mbalimbali hapo, lakini pia kuna kitabu hapa ambacho ni product ambayo inapendwa sana kama unavyoona hapa. Hii ni product ambayo inapendwa sana na inauzika sana na ambayo inapatia pesa sana. So unaweza kaandika kitabu hata wewe, afu then tukakusaidia kuweza kukiingiza kwenye platform kama hii na utaweza kutengeneza pesa ukiwa umelala. Sio kama unanielewa vizuri. So hivyo ndivyo ambavyo ninatengeneza pesa huku nikiwa nimelala. Nazungumza tena huku nikiwa nimefanyaje?
Nimelala. Kwa hiyo sasa kama wewe huamini, it's okay, lakini nataka niwahakikishie kabisa hii ni platform ambayo unaweza ukauza bidhaa zako online. So nikutakia siku njema. Kama uko tayari kujifunza, please unaweza ukaja kama unavyoona price 10,000 10,000 hapo, total 10 10, unaona zote ni pesa ambazo nimezipata, kuna 261,000 hapo. Yaani ni pesa ambazo ni rahisi kuzipata huku ukiwa unaendelea na shughuli zako nyingine. So sasa nikutakia siku njema. Mimi ni Pius Justus, endelea kusubscribe kwenye channel yetu ili tuweze kwenda pamoja kwenye video zingine zinazofuata. Sana sana nikutakia siku njema.